Mashabiki wote kwa ujumla. Mabondia hawa mwenyewe anajiita damchanga. Hasa damchanga na mzee wapi na wapi. Mzee katangulia kuliona jua, lazima akufundishe adabu. Kwa hiyo yeye hata akisema arudie mara 10 kunipiga mimi hawezi. Hata akisema akajipange vipi kunipiga mimi hawezi. Na hii nimemuonja tu, sijampiga mimi, sijampiga, nimemuonja. Na ndio maana nilisema nikishinda mimi sishangilii sana kwa sababu nimempiga mtoto mdogo.
Nini ambacho umepigana na mabondia wengi wa nyumbani na wengi walikuwa hawakutaki hapa katikati. Kwa Sara umeona potential gani? Umeona kitu gani kizuri ingawa umempiga? Ukiondoka kwenye ushindani wa kingumi, nini kizuri kwa Sara unachokiona?
Kwanza kabisa nimpongeze. Nimpongeze sana Sara Alex kwa sababu ni bondia mwenye kujitoa na ni mwenye moyo. Achagui wala haogopi kwamba huyu ni bondia wa level gani, kwa sababu mimi ni namba 1 Tanzania. Kwa hiyo yeye hajaogopa, kaona ni bora ni challenge na huyu nijue mapungufu yangu yako wapi. Mimi na msupport sana Sara Alex kuliko mabondia wote wa Tanzania. Amejitoa, amejituma, amesubutu na amejaribu kidogo. Na anakoelekea mbele atawapiga wengi sana, ila sio Halima Vunja Bei, atawapiga wengi sana. Kwa hiyo yeye asichoke na asikate tamaa, huu ni mwanzo, aendelee tu, atafika mbali.
Mkanda
UBO.
UBO, si ndio? Bwana ema Kiingereza hichi. Nataka uniambie huu mkanda una maana gani kwa mwaka 2026 kwako?
Huu ubingwa wa dunia, hii ni mwanzo kwamba Vunja Bei yule wa nyuma anazidi kubadilika kadri iwezekanavyo. Yaani kila baada ya mwaka mimi ni Vunja Bei mwingine, sio yule. Yaani nazidi kupanda bei. Nilishinda Ujerumani ubingwa wa WBF mwaka juzi, huu mwaka 2026 pia namshukuru Mwenyezi Mungu, na miaka inayokuja mimi nakusanya mikanda tu. Sababu nina mikanda minne, miwili ya dunia, mmoja wa Afrika, mmoja wa Tanzania. Na mikanda minne na bado nitaendelea kukusanya mikanda mingi mingi na mingi zaidi.
Semunyu Meja amekuwa anawapa kipaumbele sana mabondia wa kike. Sio sana kuona kama promoter wengine. Unamwambia neno gani Meja Semunyu, lakini pia unatoa wito gani kwa mapromota wengine kutoa usiku kama huu kuona madada wakipigana kama nyinyi leo mlofanya?
Kwa Meja Semunyu mimi natanguliza shukrani zangu za dhati. Ni promoter ambaye anathamini wanawake, anawajali wanawake. Hakuna mechi akaandaa Meja asiwaweke wanawake, hata asiponiweka mimi Halima Vunja Bei, akiwaweka wengine pia ni wameniwakilisha mimi Halima Vunja Bei. Nimshukuru sana Meja Semunyu. Pia mapromota wengine wengi wanaandaa mapambano lakini hawaweki buti za wanawake. Na pia TPBRC ni iombe TPBRC wausikie wito wa Vunja Bei kwamba hakuna promota aandae mapambano aweke wanaume tu, aweke na buti za kike iwe moja au mbili. Na wanawake pia, hii ni ajira, sio wanataka wanawake wakafanye kazi gani. Nawaomba mapromota wote na TPBRC liangalie hili.
Mwisho kabisa Mafia amepewa nafasi. TPBRC umetoa wito pale kwenye fight za Mafia sasa za Yumba Kambiwa achomeke fight ya kike, lakini imesemekana pia fight yenu inawezekana ikarudiwa kule. Kwako umepokeaje baada ya kusikia hili?
Mimi nimelipokea na namshukuru Mwenyezi Mungu, tutapigana. Huu ni mchezo na hii ni kazi, hii ni ajira. Kwa hiyo vyovyote tutakapopokea kazi tutapigana vile vile.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Halima, swali langu moja la mwisho. Kipolo cha hapa nchini, Halima bondia pekee aliyempiga ni Zulfa. Hiki kipolo bado kipo au tunaachana nacho?
Hiki kipolo bado kipo hata kesho. Hiki kipolo bado kipo. Na yule mimi nilimpiga, sema tu. Mimi yule nimempiga, yule mimi hajanipiga.
Mipango.
Amenipiga wapi? Ile ingeoneshwa Azam, Azam wana tabia ya kurudia ile mapigo yale. Ile ilioneshwa ITV haikurudiwa vizuri. Mapigo huwa yanarudiwa. Wangeona mapigo yanavyotoka pale. Yeah.
Unamtaka eh?
Na asana hata kesho.
Unamwambiaje sasa? Unamwambiaje Zulfa?
Zulfa, rafiki yangu, damu yangu, tunajuana. Lakini huu ni mchezo, hii ni kazi, hii ni ajira. Kwa hii ni kazi yangu, hiyo ni ofisi yangu. Bwana leo hata kesho tumwage wino turudi uwanjani.
Au sio?
Wakongwe sisi.
Aye.
Ambaye mabondia wa kike wengi walikuwa wanamkimbia. Unaweza kuzungumza nini kwa mtazamaji na mashabiki yako baada ya kupoteza mchezo wa leo?
Kwanza ni washukuru waandishi wa habari, ni washukuru wafuasi wote ambao wamekuja hapa kushuhudia fight ya Big Time Media. Nimshukuru pia Semunyu kwa kuendelea kusapoti wanawake, maana fight za wanawake ni ndogo sana na pia nafasi kwa wanawake zinatolewa kwa mwaka mara moja. Kwa uwezo kidogo unakuwa unapungua kama mtu atacheza kwa mwaka mara moja. Mimi toka mwezi wa 7 sijacheza. So nishukuru kwa nafasi hii na pia nimeona challenge, nimepata challenge kwa sababu kucheza na mtu mkubwa unajifunza vitu vingi. Kwa mimi nimejifunza, naenda kwa kujiandaa kwa wakati mwingine.
Jessica Mfinanga alikaa, Stumai Muki alikaa, Halima Vunja Bei imeshindikana. Kipi kimekuwa kigumu kwa Halima Vunja Bei tofauti na mabondia wengine wa kike wote ambao umewapiga Dar es Salaam hii?
Kama unavyosema Jessica alikaa na huyu alikaa, yule ni Vunja Bei na yule ni Jessica, na mimi lazima nikutane na watu tofauti ambao wamenizidi uwezo. Kwa hiyo niseme kwa wakati huu amenizidi uwezo. Yes.
Amekuzidi uwezo.
Amenizidi uwezo na sio maarifa.
Okay.
Yes.
Kwa tathmini yako, kwa ulivyomtazama, amesema hata mara 10 anakupiga. Kwa hiyo ulivyomtazama kwa uwezo wake, mkirudiana mara ya pili inakuwaje?
Mara pili lazima nimchukue. Haitajirudia kwangu. Hamnaga mtu anaweza kurudi kwangu mara mbili au mara tatu. Sijawahi kupigana na bondia yoyote akarudiana mimi mara tatu mara mbili. Hii ikirudia mara ya pili ndio itakuwa ya mwisho kwake. Yes.
Nataka sasa uniambie kitu kimoja. Wakati raundi ya kwanza, ya pili mpaka ya nne, ulivyorudi ya tano na sita ukaanza kubadilika, nini ambacho walimu wako walikuwa wanakuambia kadiri ambavyo ulikuwa unapigana na mpinzani wako, alafu kocha atazungumza pia.
Nadhani ni kufuata upepo wake, nicheze kama mimi kama Sara. Yes. Hicho tu.
Coach, nini ambacho kilifemea kwa Sara akashindwa kupata matokeo chanya kwa Halima Vunja Bei? Karibu.
Yani ni ring experience. Ring experience imetufanya tukose matokeo by unanimous decision, kwa sababu muda mwingi Halima was aggressive, kwa hiyo tumeshindwa kuanza michezo ili tutawale. Kwa hiyo tumejitahidi kupigana, lakini Halima was a bit aggressive to us. Kwa hiyo imetucost sisi aonekane yeye anacheza. Kwa hiyo kutokana na tofauti yao, Halima ana experience kuliko Sara. Kwa hiyo it's one of our toughest fight. Kwa hiyo naamini hiyo imemjenga na itamjenga zaidi kuwa bora on his next fight. Naamini hii ni first tough fight kwa Sara. Kwa hiyo we accept the result, na nimemwambia baada ya fight kuisha kwamba kabla hata fight kuisha, raundi mbili za mwisho nimemwambia kama hatuko pazuri, kujitahidi sana uchangamke. Kwa hiyo Halima alikuwa anaongoza, ana lead. Yani leading the fight maana yake alikuwa anaanza yeye, anachangamka yeye, anashambulia yeye, sisi tunajibu mashambulizi. Kwa hiyo imetukosti kupoteza kwa pointi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, Sara amejitahidi, amepambana, ni matokeo. Kwa hiyo hiyo itamjenga zaidi kuwa bora on the next event.
Gepu la umesema Halima ni class, yani uzoefu, daraja la juu. Unaona Sara na safari ndefu kwa kiwango gani kufika kwenye daraja la Halima Vunja Bei?
Yani Sara baada ya hii fight atakuwa Sara mwingine. Mimi nitawaomba ninyi waandishi wa habari, kwa sababu nyie mna support boxing, you guys come and watch Sara on our next fight. Alafu mtaona Sara baada ya fight hii atakuwa Sara wa aina gani. Kwa sababu naamini kutokana na experience yangu ya boxing, mimi nafundisha ngumi lakini boxing nimecheza. Kwa hiyo bondia anapopata fight ngumu inamkuza, labda apigwe knockout mbaya akae benchi, lakini bondia akipoteza kwa pointi na makocha wako pale wakimtuliza akili inamkuza. Ukiangalia hata fight ya Canelo na Floyd Mayweather, Canelo alijifunza defensive move nyingi sana baada ya kupoteza kwa Mayweather. Kwa naamini hata fight ya leo itamkuza sana Sara Alex kuwa bora zaidi ya leo. Hata kwenye rematch fight inaweza kawa tofauti kubwa sana na leo. Leo Sara kaonekana kidogo alimhofia kidogo Vunja Bei kutokana na experience, kwa sababu Vunja Bei alikuwa na overconfidence, alikuwa anakuja muogopi, japo ngumi zinauma, lakini alikuwa haonyeshi. Kwa hiyo maana yake ni experience. So we accept the result, we lost the fight, we go back to the track, we get ready, we'll be back soon.
Sara, hili ndo pambano lako bora tangu umeanza ngumi?
Yes, of course, yes.
Halima Vunja Bei ndo mpinzani wako bora tangu umeanza ngumi?
Ndio, ndo bora zaidi.
Neno moja kwake unamwambia nini Halima Vunja Bei?
Nimwambie nimpongeze kwa leo, ila asizoee na asiendelee kusema kwamba yeye ni bingwa. Bado ninakuja kwa kasi. Bado ninakuja kwa kasi na nina njaa hatari. Huu ni mwanzo tu. Round ya pili.
We'll be back soon.
I'm back.
We'll be back soon.
I'm back soon.
Umependeza, umependeza mama.
Back.
Umependeza.
Arusha, nataka waambie watu wa Arusha walikuwa wanategemea mambo makubwa sana na pengine ulitarajia kuwapelekea mkanda, unawaambiaje?
Cha kwanza niwapongeze kwa kuniamini, kwa kuendelea kuniamini tena na tena. Wanipe nafasi nyingine. Hatujapoteza, ila tumekuja kujifunza. Ili ni jeshi.
Tumejifunza, yeah.
Kuna majeshi makali zaidi yetu. Tumekutana na mtu ambaye kidogo ana experience, lakini tutafanya zaidi. Asanteni sana, nawapenda sana. Welcome Arusha, Tanzania.
La kumalizia, ulisema baada ya hiki kumalizika tunafuata kwa Zulfa Macho. Bado yale matamanio kwa Zulfa Macho yapo?
Sijawahi kumtamani bondia yoyote Tanzania. Wao ndo wananitamani mimi. Yes.
Dabi.